Karibu mwanamichezo kwenye channel pekee inayokupa habari nyingi za kimichezo zinazoendelea ndani na mipaka ya nje ya Tanzania. Kama bado subscribe, basi usisahau subscribe ili usipitwe na habari nyingi pindi tunapoziweka. Baada ya kupokea kichapo kizito cha magoli 5-1 kutoka kwa watani wao Dar es Salaam Young Africa, kwa maana ya dabi ya Kariakoo iliyopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa Jumapili ya tarehe 5 Novemba mwaka huu. Kumekuwa na stori nyingi, kumekuwa na mambo mengi mitandaoni, wengi wakiwalaumu wachezaji wa Simba kutokujituma katika mchezo huo, lakini pia na kocha kwa maana ya kikosi alichokipanga, lakini na benchi la ufundi pia kutokufanya vizuri katika kuhakikisha wanashinda mchezo huo muhimu wa NBC Premier League. Saizi Yanga yupo kileleni, anapungwa upepo tu baada ya kumkanda Simba magoli 5-1 katika dimba la Benjamin Mkapa. Wengi wamezungumza juu ya kocha Robertinho kwamba afukuzwe kwa maana ya namna anavyopanga kikosi, lakini na namna anavyoiendesha timu, kwamba timu inacheza kwa kiwango cha chini kabisa, licha ya kuwa inapata matokeo kwa ugumu. Na mechi ya juzi Simba kazidiwa kwa upande zote, kwa upande wote kazidiwa, kwa maana ya akacheza katika kiwango cha chini kabisa. Kwa hiyo imewapelekea baadhi ya viongozi wa Simba na kukaa na kujadili uwezekano wa kumuondoa kocha huyo Robertinho Oliveira na kumtafuta kocha mwingine, lakini za ndani kabisa, taarifa za ndani kabisa zinasema huenda Mgunda akarejea tena Simba kukinoa kikosi cha Msimbazi. Ikumbukwe Mgunda aliwahi kukinoa kikosi hicho na kupata mafanikio kwa kushinda baadhi ya michezo na kupata matokeo mazuri na timu ikawa na muunganiko mzuri. Kwa hiyo mabosi wamekaa na kuangalia namna ya uwezekano wa kumrejesha tena Juma Mgunda kukinoa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi. Ni aibu kubwa Simba wameipata baada ya kupokea kichapo cha mabao 5-1, na ni story ambayo imetrend katika mitandao ya kijamii, wengi wakizungumzia mchezo huo kwa maana ya kichapo cha mabao 5-1 kutoka kwa klabu ya Yanga. Salia hapa hapa nikusogezee updates mbalimbali juu ya maamuzi ya bodi ya wakurugenzi wa Simba, lakini pia na yale yatakayosemwa na mengi zaidi, lakini za ndani kabisa zinasema huenda Juma Mgunda akarejea kukinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Usisite kusubscribe katika chaneli hii, usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka. Nikutakie wakati mwema na bye bye kwa wakati huu.